Naam, so dakta mtazamaji, karibu tuendelee na Sema na Citizen. Mtazamaji, kama ulivyosikia hapo awali, tumeweza kuuliza ni Kenya ipi unayoitaka kwa hivi sasa, lakini eneo la Trans Nzoia ni tofauti. Mashirika ya kijamii yanataka kuhusishwa na wao kutaka kujua maendeleo yatakayofanyika kaunti hiyo ya Trans Nzoia.
Naam, bila shaka ni mengi Lulu ambayo nazungumzia, la pia vile vile kumbuka kwamba ale baraza la magavana wanakutana Mombasa, pia vile vile naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa miongoni mwa wale ambao atakuwa analifungua rasmi. Lakini hapa alipo mwenzetu Wanyama ni kwamba shirika la Zipline limekuja nao na hatua mojawapo nzuri sana ya kuhakikisha kwamba watu ama wagonjwa wanapata dawa na pia vile vile damu pindi wanapohitaji bila kuweza kuchukua muda wa kutaabika. Nafikiri kwa vyema kabisa labda tukianza nayo John Wanyama ili atufahamishe mengi kuhusiana na ujio huu mpya na labda pengine wananchi wameupokea vipi.
Naam, Lulu na Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu wanaosema husema kwamba hakuna kitu cha umuhimu katika maisha ya binadamu ama utajiri ulio wa hali ya juu kama afya, na katika katiba pia ni hali ama ni jambo la kimsingi kwamba Wakenya wanafaa wawe wanapata matibabu na afya ya hali ya juu. Ndiposa shirika hili limejitokeza kuhakikisha kwamba iwapo wanahitaji dawa katika sehemu kama kule Turkana, basi inachukua dakika 20 tu wewe kuweza kupata dawa hizo ama kupata damu wakati wa dharura na wakati ambapo una mgonjwa. Ndiposa shirika hili, pengine nizungumze na mkurugenzi wa shirika hili ambaye anasimamia taifa hili, Madam Winfred, pengine utueleze tu kwa kifupi shirika hili, pengine mmekuja na teknolojia hii ya kisasa, kuna shida ama mlipata vipi swala hili ndiposa mseme tunahitaji teknolojia hii?
Teknolojia hii ambayo tumekuja nayo ni teknolojia ya kusafirisha bidhaa msingi zinatakikana kwa dharura kama bidhaa kama madawa na pia bidhaa za kutibu mifugo kama vaccines, zote pia tunazifanya, na ni kwa sababu tumeona katika nchi zingine ambazo tumekuwa kama tuseme Rwanda, Ghana, Nigeria, hata zile ziko nje ya Afrika, ni muhimu sana watu wapate zile bidhaa wanataka especially sana sana za dharura, those what we call emergency products, wakati wanazitaka kama damu. Tuliona hiyo ni kitu muhimu sana wakati sasa serikali zinazingatia mambo ya universal health coverage. Sana sana unapata madawa yes, madawa ziko ndio, lakini hazifikii wale watu ambazo zinafaa zifikie wakati zinafaa zifike.
Naam. Pengine hii drone ambayo mnasema itakuwa inapeleka hizi bidhaa muhimu za matibabu zinaendeshwa na mtu, maswali mengi, zinaenda kilomita ngapi, na kama ni kutoka Nairobi ni masaa mangapi kufika Eldoret?
Drone zetu zinaenda maximum ya 100 kilometers radius, na sana sana hatu operate mahali kwa city center kwa sababu hatuwezi paa mahali ndege zingine ziko mingi sana. So ndio maana tuko kwa zile counties wakati kama sasa saa huu tunaangalia zile county ambazo ziko mbali na city centers, kwa sababu hizo ndio county, hizo ndio mahali na hizo ndio communities, hizo ndio villages ambazo zinafaa kupata hizi dawa kwa haraka kwa sababu hazina access kwa hizo hospitali zingine ziko karibu zenye ziko na products. Ndio maana huwa tuko kwa city center, tuko mbali na city center kwa sababu tunataka kufikia wale ambao wako mbali na hizi bidhaa. So tunaenda maximum ya 100 kilometers, na drone zetu ni drone ambazo hazikui piloted na mtu yoyote. Ni ziko zile tunaita autonomous, zinajipaa zenyewe kutumia software ambazo tumedevelop.
Naam. Ukiituma Turkana inapeleka dawa hadi hospitali ambayo inahitajika, inampa mtu ama inaangusha chini?
Aha. Sasa huwa inaangusha chini. Sasa huwa tunafanya hivi, kama sasa tunataka tuseme tunataka kwenda Turkana kwa mfano. Hospitali, let's say hospitali moja inaitwa Turkana A. Turkana A wanapiga simu, labda ni pharmacist atapiga simu ama ni yule daktari atapiga simu aseme tunahitaji dawa kwa dharura kwa sababu hatuna nayo wakati huu. Sasa tunachukua hiyo dawa kwa warehouse yetu ambayo tuko nayo sasa Chemelil, mahali tunajenga, tunaiweka kwa drone, tunasema kwa tumbo la drone, tunaweka kwa tumbo la drone, alafu drone linapaa linafika pale Turkana A hospital, inafungua tumbo lake na inaangusha hiyo dawa kwa box ambayo imetengenezwa kwa utaratibu. Inaangusha hiyo box utaratibu kwa ground, alafu yule nurse ama yule amefanya hiyo order anachukua na anaenda anatibu.
Kwa wakulima ambao wako katika kaunti ya Uasin Gishu, mifugo yao wengi wanasema kwamba wanachelewa kupata bidhaa muhimu wakati ng'ombe zao zinataka pengine kupandishwa, haswa sana za kike. Wana sababu ya kufurahia?
Au wana sababu ya kufurahia kwa sababu challenge moja ambayo wakulima wako nayo na tumeona katika nchi zingine ni wakati ng'ombe zao zinataka kwa mfano kupandishwa, unakuta labda hata veterinary mwenyewe officer hana hiyo semen tayari, lazima labda wapigie maybe duka fulani, hiyo duka halina, ama kama iko nayo unakuta iko mbali sana na lazima wasafirishe labda 3 hours kufikia yule farmer. Kitu moja inafanyika, kwa hiyo kusafirisha hiyo semen unakuta inagongwa gongwa, ina shake, kwa hivyo inafika pale kwa mkulima kama quality yake imepunguka kidogo kwa sababu ya ile cold storage challenge wako nayo. So kwa Zipline hiyo inakufikia na dakika 10. Ukifikiria mkulima akikosa wakati wa kupandishwa ni masaa chache sana, akikosa hiyo nafasi ya kuinseminate hiyo ng'ombe kwa mfano, ame lose your productivity for the next 3 months.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana. Pengine ni kaunti ngapi ambazo ukimalizia ambazo mnatarajia kwamba mtaanza shughuli hii? Tayari mnasema mmeanza kule Kisumu, mnatarajia kwenda kaunti ngapi?
Kwa sasa tunapaa kutoka Chemelil pale Kisumu County na tutaanza na county zenye ziko katika Lake Region Economic Block, lakini ombi letu kwa Zipline ni kwamba tutaweza ku serve the whole of Kenya. Tunaona katika miaka 5 inayokuja tukiendelea kupartner na different government institutions, tunafaa tuweze kufikia 80% of population ya Kenya. Kwa hivyo sasa tunaonelea wakati huo mwingine sasa tunaenda, tuko katika 14 counties, tunataka kuendelea Turkana, tuende Bomet, tuende Mombasa, tutakuwa kila mahali Kenya.
Naam. Naam, habari iliyoje, habari njema kwa Wakenya kwa ujumla pamoja na wakulima hususan ambao wanatoka katika eneo hili la ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Shitiabai kutoka kaunti ya Uasin Gishu, hebu tusafiri hadi kwako kule Kitale. Kuna yapi ambayo yanaendelea katika mji?